Sadakta kabisa. Siku chache tu baada ya utawala wa William Samoei Arap Ruto kumkamata msimamizi na mkaguzi wa bajeti hapa nchini Bi Margaret Nyakang'o kwa kile ambacho waliweza kusema kwamba mnamo mwaka 2016 aliweza kugushi stakabadhi za kampuni ambayo alikuwa anasimamia. Margaret Nyakang'o na yeye ameweza kusema kwamba mimi hamuwezi mkanianika mimi peke yangu. Ameachilia dosaya, ameachilia habari kamili kuhusiana na jinsi ambavyo Bwana William Samoei Ruto waliweza kugushi takwimu za kuweza kuunda bajeti ya mwaka 2023, bajeti ya trilioni 3.6, ambapo ameweza kutueleza kwenye ripoti ambayo ameweza kuachilia kwamba serikali iliweza kuandika takwimu ambazo ni gushi ili kuweza kuwalipa wafanyakazi fulani hapa nchini mishahara mikubwa pamoja na kuweza kuwapea allowances ambazo hazifai. Margaret Nyakang'o amesema kwamba sasa mimi peke yangu hamwezi mkanianika nionekane mbaya kwa Wakenya, na mimi lazima niweze kuanika. Tafadhali, ndio maana niko hapa kuweza kukuelezea haya yote kwa lugha ya Kiswahili ambayo inaeleweka. Chukua sekunde yako moja, upige subscription. Ukishapiga subscription, bonyeza kengele. Ukishabonyeza kengele, tafadhali na kuomba uweze kushare hii video kuelekea kwa watu wawili watatu, ili waweze kupata ujumbe huu. Kipindi ambapo natusemeza, tuambie eneo ambalo ulipo. Kama uko +254 tujulishe mkoa wako. Kama upo nje ya taifa la Kenya, tafadhali tujulishe taifa ambalo ulipo. Tafadhali, kipindi ambapo unatusemeza usisahau kusubscribe. Sikiliza hapo hivyo. Controller of Budget reports exposes detailed extraction of government salaries and allowances. Nasikia katika ripoti ambayo ni ya mkaguzi wa bajeti hapa nchini Bi Margaret Nyakang'o imeweza kufichua jinsi ambavyo utawala wa Kenya Kwanza ambao unasema kwamba waliweza kupata benki zikiwa empty bila pesa, wanavyotumia pesa vibaya za mlipa ushuru, za mtozwa ushuru kwa kuweza kuwalipa baadhi ya viongozi hapa nchini mishahara minono pamoja na kuweza kuwapea allowances ambazo hazifai. Na nielewa. Kwa hivyo Bwana Ruto aliweza kuchokoza nyuki kuweza kumkamata Nyakang'o ambaye anasimamia taasisi ambayo ni kubwa serikalini, na Nyakang'o ameweza kuwaanika. Na nielewa. Cha kushangaza, unajua kwenye ripoti ya Nyakang'o anasema kwamba Ikulu Kuu pamoja na afisi ya William Samoei Ruto iliweza kutumia mabilioni ya pesa kwa kuweza kuunda chai tu, kwa kuweza sijui ni kuunda files, mabilioni ya pesa. Wakenya hapa nchini wanalala njaa. Wakenya upande wa Turkana hawana vyakula. State House inatumia mabilioni ya pesa. Na nisikiliza, sikiliza. Controller of Budget Margaret Nyakang'o, who was recently arrested and charged with attempt forgery and operating a SACCO without a license, has provided it intricate details into the extraction of salaries by the National Treasury. In the budget implementation review report accessed by us, it was also highlighted that the extraction were witnessed in the first 3 months, which is July to September, of President William Samoei Ruto's cash 3.5 trillion budget implementation. Prior to the report, Nyakang'o had only exposed extractions to her salary and now claims that the mismanagement of funds cuts across various offices. Mambo yamechemka. Unaona mtazamaji wangu, Margaret Nyakang'o ambaye aliweza kukamatwa na utawala wa Bwana Ruto, sasa hivi ameweza kufichua habari ambazo ni kubwa tena zaidi ambazo zimeweza kuwashtua Wakenya. Unajua hapo awali Kipindi ambapo aliweza kufika kwenye ile kamati ya bipartisan talks ili kuweza kutoa taarifa zake jinsi ambavyo taifa la Kenya linaweza likapunguza gharama ya maisha hapa nchini, kuweza kupunguza bei za bidhaa. Katika ile kamati aliweza kueleza kwamba mimi ningeomba serikali iweze kufanya nini? Yes, iwache kulipa wafanyakazi mishahara mara tatu kwa mwezi, na akasema kwamba yeye alikuwa analipa mara tatu kwa mwezi. Serikali ikamkamata na wakaanza mchakato wa kuweza kumtoa mamlakani. Lakini kabla mchakato huo haujaweza kung'oa nanga, Margaret Nyakang'o ameweza kutoa ripoti ambayo inaonyesha kwamba unaona ile harakati ya William Samoei Ruto kuwalipa wafanyakazi wa serikali mishahara mara tatu kupitia kwa hazina ya serikali. Mishahara ile watu wanalipa mara tatu ni watu ambao wanajulikana katika afisi za serikali. Hivyo maybe akina Kimani Ichung'wah wanalipa mishahara mara tatu. Maybe akina Ndindi Nyoro wanalipa mishahara mara tatu kwa mwezi. Maybe akina Riggy G wanalipa mishahara mara tatu kwa mwezi. Na ripoti hii imeweza kuwashtua Wakenya kipindi ambapo Wakenya wanaendelea kulala njaa. Na anatuambia kwamba katika hii ripoti mishahara hii iliweza kushuhudiwa kati ya Julai, Agasti, Septemba, miezi mitatu. Watu walikuwa wanalipwa mishahara mara tatu. Kama unapokea 700,000, so unalipwa times 3, 1.2, 1.1 ama 2.1 million per month. Yani just imagine wewe ni mtu kama Kimani Ichung'wah unapokea 2.1 million per month, kwa sababu amekwisha tueleza kwamba kuna viongozi katika serikali kuu walikuwa wanalipwa mishahara mara tatu katika afisi fulani kwenye serikali. On the other hand, the allowances of the various stated officers were also paid beyond the set amounts stipulated by the Salaries and Remuneration Commission SRC. Mama Margaret Nyakang'o sasa hivi I think tumeshajua mbona wanampiga vita. Aidha alikataa kusign deal fulani na ndio maana sasa hivi wameanzisha mchakato wanataka kumtoa kwenye kiti chake. Mama Margaret Nyakang'o anatueleza kwamba of course katika serikali kuu hata kwenye kampuni kuna allowances, kwa sababu unakuta kwamba kuna kiwango fulani cha masaa ambayo unafaa kufanya serikali ama unafaa kufanya kazi kwenye serikali ama kwenye kampuni maybe masaa 8. Ukizidisha masaa 8 kwenda mbele, those are the allowances. Sasa Mama Margaret Nyakang'o anatuambia kwamba zile allowances zenye unakuta kwamba baadhi ya viongozi walikuwa wanafanya kazi kwenye afisi za serikali walikuwa wanalipwa zaidi, unlike ama wanazidisha kile kiwango ambacho tume ya mishahara hapa nchini ya SRC imeweza kuweka. Hapo penye anatuambia kwamba on the other hand the allowances of the various stated officers were also paid beyond the set amounts stipulated by the Salaries and Remuneration Commission. Mambo yamechemka. However, the specific officers whose salaries were exaggerated were not highlighted. Hapo ndio Mama Margaret Nyakang'o ameweza kukosea bana. Anafaa kutuambia ni akina nani hawa wanalipa mishahara mara tatu, kipindi ambapo Wakenya wanalala njaa kutokana na kwamba unakuta kwamba ameajiriwa kazi ya 10,000, serikali inamunyoa over 7,000 taxes, kwa sababu lazima ulipe housing, ulipe pay as you earn, ulipe hii tume mpya ya bima ya matibabu, ulipe NSSF, ulipe NHIF pamoja na mambo mengi, ulipe housing pamoja na mambo mengine. Unakuta kwamba wanakukata almost 7000 per month, unaenda na 3,000. Hizi 3,000 unahitaji ulipe nyumba, ununue chakula, ulipe watoto wako karo kwa shule. So Wakenya wanalala njaa huku wafanyakazi wengine wa serikali kwenye afisi kubwa kubwa wakilipa mishahara mara tatu kwa mwezi. Hapa ndipo Mama Margaret Nyakang'o ameweza kukosea, badala aweze kutuambia ni akina nani hao wanalipwa mishahara minono kwa mwezi. Kwenye ripoti ambayo iliweza kunukuliwa ya Mama Margaret Nyakang'o iliweza kusema kwamba when budget rationalization is necessary, it should be based on the previous approved program-based budget and the desired outputs and outcomes that government wants to reduce, eliminate or delay For future financial periods. The known expenditure should be budgeted as per the actual figures without exaggeration, read the report in part. Unasikia hapo hivyo, anawaambia kwamba hamfai kuzidisha exaggeration, hamfai kuzidisha kwa kile kiwango cha mishahara ambayo mlikuwa mumeweka. Nonetheless, Nyakang'o alleged that the treasury needed to be accurate during the budgeting process to provide the realistic review of the amount the government was spending to pay workers. Hapo hivyo Mama Margaret Nyakang'o anamwambia kwamba ama anaambia serikali ya Kenya Kwanza kwamba kipindi ambapo mnaweka bajeti, maybe hii bajeti ni ya kulipa wafanyakazi kwa mwaka, mnafaa kutuambia ile bajeti actual, mnafaa kuweka ile mishahara ambayo ni actual, sio mnafaa kuongezea watu wengine mishahara. Hapana, mnafaa kuweka actual figures. Kama ni 2 billion zenye zinatumika kuweza kuwalipa wafanyakazi, weka 2 billion, sio mnazidisha mnaweka 5 billion ili muweze kuongezea watu wengine mishahara. Hicho kitu ndicho kinafanya Mama Margaret Nyakang'o anapigwa vita. Na nielewa mambo na expenditure ya serikali. Serikali haitaki kufichuliwa kabisa. Serikali hawataki kufichuliwa yale maovu ambayo wanayafanya ili Wakenya wasijue, kwa sababu Wakenya wakijua watawakataa. Mama Margaret Nyakang'o vilevile akaweza kufichua kwamba afisi ya William Samoei Ruto na State House iliweza kutumia bilioni 2.2 kwa miezi mitatu. Hey, kwani ni nini wanalipa bwana for 3 months? Nini wananunua? Kama ni sukari wananunua grade what? Grade 1 ama grade what? Ha? Ni nini wananunua only 2.2 billion for 3 months? Sikiliza, President William Samoei Ruto's office and State House spent 2.2 billion between July to September 2023, Controller of Budget says. Nasikia mtazamaji wangu hapa hivi, Controller of Budget anatuambia kwamba chini ya miezi mitatu tu serikali ameweza kutuambia kwamba serikali iliweza kutumia shilingi bilioni 2.2 kwa mwezi, yani kwa miezi mitatu. Sasa ndio nashangaa hizi pesa zilikuwa zinaenda wapi mtazamaji wangu? Hizi pesa zilikuwa zinaenda wapi? Ni nini hichi ambacho kilikuwa kinafanywa State House mpaka bilioni 2.2 zinatumika? Ni akina nani hao wanalipa mishahara State House kwa chini ya miezi miwili hizi pesa zinaenda juu? Ni nini hichi ambacho kiliweza kununuliwa State House mpaka hizo pesa zikaweza kwenda hapo? Wakenya wameweza kulalama kabisa. Mkenya kama huyu Edonga James anasema kwamba Hustler is still fixing the economy. Mama mboga and bodaboda they are happy. Wacha Hustler atawale. Unasikia? Mulikuwa mnataka asitumie ama nasikia venye wengine wenye wako na vichwa ngumu wanasema eti mulikuwa mnataka Ruto asitumie pesa. Hata kama mtazamaji wangu anatumia pesa bwana, hizo pesa ni nyingi bwana, 2.2 billion for 3 months. Ni nini yeye analipa? Na hivyo hatujaweza kuongeza zile ziara zake zenye anaenda rubaa za kimataifa, mabilioni ambayo ameweza kutumia. Kuna mkale fulani ambaye ameweza kutoa maoni hapa yameweza kunichekesha. Yaani ndugu zetu wakale bado hawajaweza kuamini kwamba uchumi umeweza kukaa mbaya, lakini serikali ya Bwana Ruto inatumia pesa vibaya. Huyu mwenye anaitwa Koskei Kips akaweza kusema kwamba hey, you are really fighting this man of Sugoi. During Uhuru time we didn't hear such things. Huyu anasema eti kwamba Mama Margaret Nyakang'o anapiga Bwana William Samoei Ruto vita kabisa. Anapiga vita kabisa. Eti anampiga vita kabisa kwa kuweza kumexpose jinsi ambavyo anatumia pesa. Bwana wakale wenzetu bwana, simu hata at least muweze kusikiliza jinsi ambavyo William Samoei Ruto anatumia pesa vibaya. Hii inaitwa oversight. Si eti sasa mnakasirika. Mnakasirikia nini sasa? Mnakasirikia jinsi ambavyo William Samoei Ruto anatumia pesa vibaya akikuwa exposed. Ndugu zetu, sio vizuri kuweza kukasirika kipindi ambapo William Samoei Ruto anakuwa exposed, alafu hapa nchini Wakenya wanalala njaa, alafu wewe mwenyewe Bwana Koskei unatolewa ushuru wa juu. Na kipindi ambapo unatolewa huu ushuru wa juu, ushuru ule hautumiki vizuri, ama wewe unasikia vizuri ukitolewa ushuru wa juu, alafu pesa hizo Zinatumika vibaya, watu wanalipa mishahara mara tatu kwa mwezi. Why? Why? Watu wengine wakakuja wakareply kwa hii ya bwana Koskei wakamwambia kwamba Kips, we found empty coffers. Do you work in State House? Hmm? Koskei, the question should be in, is true what COB is saying. Sasa wanamuuliza kwamba kipindi ambapo State House inatumia pesa vibaya, wasiulizwe wanatumia pesa vibaya. Anyway, mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi baada ya Mama Margaret Nyakang'o ambaye ni msibiti, msimamizi, mkaguzi wa bajeti kuendelea kuexpose William Samoei Ruto jinsi ambavyo anachafua pesa zaidi? Na sasa hivi I think umekwisha ona sababu ambayo inamfanya William Samoei Ruto kumpiga vita Mama Margaret Nyakang'o. Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Je, wazo lako ni lipi? William Ruto anatumia pesa vibaya ama kuna ubishi unaoendelea kati ya Nyakang'o na William Samoei Ruto? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Tafadhali usiondoke bila ya kuweza kupiga subscription, na tafadhali share kanda hii kuelekea kwa group moja mbili tatu hivi, ili ujumbe huu uweze kufikia watu wengi. Narejea na mengi tena zaidi.